Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kuangalia consecration, how consecration affect your passion. Your passion and consecration. Shauku yako, kutengwa kwako na shauku ulionayo ndani yako. Namna gani kutengwa kwako kuna athiri shauku yako. Namna gani kutengwa kwako kuna athiri shauku yako. Your passion is direct proportional to your consecration. Mungu amekuweka kwenye eneo gani? Your consecration is direct proportional to your passion. Amen. Kwa kadiri consecration yako inapoongezeka, kuna shauku, kuna mbadilishano, kuna mbadiliko wa shauku unatokea ndani. Nilisema kwa wale ambao hawakuwepo, kwa mfano, naomba nirudie baadhi ya vitu vichache. Consecration, tunapozungumzia consecration maana yake ni kutengwa. Kutengwa kwa ajili ya Bwana. Sema amen. Yes, kutengwa kwa ajili ya Bwana. So mtu yote ambaye ameokoka ili afanikiwe lazima awe ametengwa kwa ajili ya Bwana. Chombo chochote kimfaacho Bwana ni kile kilichotengwa kwa matumizi yake. Sema amen. Kwa hiyo hicho kitendo cha kutengwa ndio kinaitwa consecration au separation. Unatengwa kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Unaweza ukawa kwenye matumizi ya Mungu kwenye eneo la huduma au siasa au biashara, kwa sababu kuna watu ambao Mungu amewaita kimaalum kwenye biashara. So wamekuwa consecrated for God in the realm of business. Kuna watu ambao Mungu amewatenga kimaalum kwa ajili ya huduma. So hawa watu wapo consecrated for ministry. Wametengwa kimaalum kwa ajili ya huduma. Kwa mfano, Ayubu enzi zake alikuwa sio kuhani, ingawa alikuwa anatoa sadaka, lakini Ayubu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza inakuonesha ni namna gani Ayubu alikuwa amefanikiwa. Maandiko yanasema Ayubu hakufanikiwa kwenye eneo la huduma, lakini maandiko yanaelezea eneo alilokuwa na mafanikio. Na eneo ambalo alikuwa na mafanikio nalo ilikuwa ni eneo la maisha, biashara zake. Palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Huyo mtu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu siku zote. Walizaliwa kwake wana 7 na mabinti 3, na mali yake ilikuwa nyingi na watu wengi wa nyumbani. Si ndivyo maandiko yanavyosema? Kwa hiyo Ayubu alikuwa ni tajiri kuliko watu wote wa wakati wake. Umeelewa ninachoongea? Kitu kikubwa ambacho maandiko yanagusia ni level ya utajiri aliyokuwa nayo. Maana yake mguso aliyokuwa nao ulitokana na mali alizokuwa nazo. Tukija kwa baba yetu Ibrahim, Ibrahim alikuwa ni mfanyabiashara. Ibrahim alikuwa mfanyabiashara. Ibrahim alikuwa ni mchimba madini mkubwa. Amen. Maandiko yanasema Ibrahim alikuwa tajiri wa nini? Wa dhahabu, tajiri wa mifugo. So unaona maandiko yanajaribu kutuelezea Ibrahim originally hakuwa kuhani, hakuwa baba paroko. Kwa hiyo ili ufanikiwe sio lazima uwe mchungaji. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Maana yake tunategemea kwenye eneo lako ambalo Mungu amekuweka ucreate a name. Wangapi wananielewa? Mungu anatarajia kwenye kile alichokupanda ufanikiwe. So kama Mungu amekuweka kwenye biashara, expectations za Mungu ni kwamba in the business realm uwe juu. Kama Mungu amekuweka kwenye huduma, ni expectation ya Mungu ya kwamba kwenye ministry uwe juu.
Kama Mungu amekuweka kwenye kilimo, anatarajia kama ilivyokuwa kwa Isaka. Nilikufundisha kwenye Mwanzo sura ya 26. Isaka alifanikiwa kupitia kilimo. Maandiko hayazungumzi kwamba Isaka alikuwa mfugaji, lakini tunaona kwenye sura ya 26 maandiko yanasema Isaka akapanda. So Isaka alikuwa ni a farmer, and he was a greatest farmer in his days. Alikuwa mkulima mkubwa kwenye siku zake. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo Mungu anatarajia kwenye eneo ambalo anakuweka uweze kufanikiwa. Na unafanikiwa kwa namna gani? Unafanikiwa kwa consecration. Ayubu alifanikiwa kwa sababu alitengwa. Sura ya kwanza inaelezea hapo kulikuwa na mtu mmoja jina lake Ayubu. Huyu mtu alikuwa ni nani? Anaelezea alikuwa mcha Mungu, aliepukana na uovu. So anaelezea consecration aliyokuwa nayo. Wangapi ananielewa mpaka hapo? So anaelezea ni namna gani Ayubu aliendelea kwenye njia ya Bwana. So after that tunaona na mali yake ilikuwa nyingi. So mali ilifuata consecration. Kwa hiyo kutengwa kwake kwa ajili ya Bwana kulitangulia. Kwa hiyo mahusiano yake na Mungu kwanza yalitanguliwa. Alafu kilichofuata, mali yake ilikuwa nyingi na watu wengi sana wa nyumbani. So wale watu wa nyumbani walikuja kwa sababu ya mali ilikuwa nyingi. Hawakuja kwa sababu nyumba ya Ayubu ilikauka. Cha kwanza kulikuwa na consecration, cha pili kulikuwa na mali. Alafu watu wengi wa nyumbani walifuata mali. Na ndio maana ukiwa ni mzazi au ukiwa ni mtu yoyote ambaye unafanikiwa, lazima ujue kwamba watu wengi watakuja kwenye nyumba yako. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Ukishaanza kubarikiwa usifukuze watu. Ni tabia ya mafanikio kuvuta watu. Ni tabia ya utajiri kuvuta watu. Ni tabia ya maendeleo kuvuta watu. So the more you prosper, the more you will attract people. So utavuta watu kwa kadiri ambavyo unafanikiwa. Sema amen. That's why tunatakiwa kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kwa kadri tunavyofanikiwa kuna aina ya watu tunazidi kuwavuta kwenye maisha yetu. Ukiona hakuna watu kwenye maisha yako, ni dalili ya kwamba haufanikiwi. Na mafanikio ya kwanza ni mafanikio ya rohoni, consecration. Sema amen. Mafanikio ya kwanza unayotakiwa kuwa nayo ni mafanikio ya kiroho. Sasa siku ya leo nataka tuangalie ni namna gani kutengwa kwako kuna athiri shauku yako. Kila mtu ana shauku ya vitu fulani, ana passion ya vitu fulani. Na passion yako ni product of your consecration. I will repeat again. Passion that you carry in your spirit is the product of your consecration. Moja ya zao la consecration, zao la kutengwa kwako ni passion. Shauku yako inaathiriwa na vile unavyotengwa kwa ajili ya Bwana. You have passion for business. You have passion for ministry. You have passion for anything. That passion ni product of your consecration. The more you stay in the place of consecration, it is the more you generate a certain kind of passion. Kwa kadiri ambavyo unatengwa kwa ajili ya Bwana, ndivyo ambavyo kuna kind of passion inazaliwa. Kuna aina fulani ya shauku inakuwa generated within you. Kwa hiyo unajikuta kuna shauku fulani inakuwepo ndani yako, na ile shauku inayokuwepo ndani yako ni matokeo ya kutengwa kwako. Sema amen. So the more I stay in the place of prayer, kuna aina fulani ya shauku inazaliwa, kuna aina fulani ya shauku inatokea. Kwa hiyo nikitaka kuona shauku ulionayo, nita check consecration ulionayo. Nitakuangalia kwenye eneo lako la maombi, unaombaga maombi gani? Yale maombi unayoomba ndio yanayopelekea kuna aina ya passion inakuwa generated. Ukiona mtu anaomba anasema God use me, use me, use me to heal the sick. Nitumie kuponya wagonjwa. Huyu mtu akitoka kwenye eneo la maombi, shauku yake itakuwa ni kuona wagonjwa wamepona. Kwa hiyo akiona wagonjwa tu, passion inayokuwa inazaliwa ndani yake, huyu mtu lazima apone. Kuna mtu anaomba anasema Mungu niinue kwenye biashara. So utaona huyu mtu ana generate passion for business. Anytime akiona wafanyabiashara wakubwa anakuwa attracted with them. Kuna mtu no matter how much I preach havutiwi na kuhubiri kwangu, ila akimuona mfanyabiashara anajisikia passion, I want to become like that person.
Nataka kuwa kama yule. Kwa sababu gani? Consecration alionayo ni consecration ambayo inaamua yeye avutwe na watu wa jinsi hiyo. Kuna mtu kimpeleka kwa wafugaji au kwa watu wanaolima, akiona shamba anasema one day lazima niwe mkulima, ndalima sana, ndakuwa na heka na heka. So ile ni nini? Ni passion, na ile passion inatoka kwenye place of consecration. Wangapi wananielewa? Sema amen kama unanielewa. Now let us go ahead. Nitakwenda kwa haraka na ninaamini maisha yako yatabarikiwa katika jina la Yesu. Paza haleluya. Paza haleluya. All right. Now. Oh yes. Kutengwa kwako kuna athiri maeneo kadhaa ya shauku. Naomba niyataje haya maeneo na nafikiri kwa leo nitawafundisha hapa. Sema amen. Sema amen. Eneo la kwanza la shauku yako linaloathirika kutokana na kutengwa kwako ni eneo la shauku yako kwa Mungu. Amen. Hallelujah. Amen. Eneo la kwanza ambalo linaathirika au linakuwa impacted through your consecration ni passion, shauku kwa ajili ya Mungu. Paza amen. Eneo la kwanza linaloathirika ni shauku yako. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la kwanza linaloathirika ni shauku yako kwa Mungu. Angalia kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora 7 mstari wa 10. Consecration empower your passion for God. Ukiona shauku yako kwa Mungu inapotea, ni dalili ya kwamba consecration yako kwa Mungu imepungua. Narudia tena. Ukiona shauku yako ya kumpenda Mungu, shauku yako ya kuwa na mahusiano mazuri na Mungu imepotea, ni dalili ya kwamba consecration yako imepungua. Wimbo Ulio Bora sura ya 7 mstari wa 10 anasema, mimi ni wake mpendwa wangu na shauku yake ni juu yangu. Anasema mimi ni wake mpendwa wangu na shauku yake ni juu yangu. Kwa hiyo ukitaka kujua shauku yako ipo kwenye eneo gani, angalia consecration yako. Amen. Hallelujah. So, kwa kadiri ambavyo unakuwa na consecration kubwa, shauku yako kwa Mungu inaongezeka. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hapa tunamwona ni Solomon, ni Suleiman. Anasema mimi ni wake mpendwa wangu na shauku yake iko wapi? Shauku yake iko wapi? Kwa kadiri ambavyo unakuwa consecrated for God, kitu kinachotokea ni ile passion yako kwa Mungu inaongezeka. You empower your passion for God. Kwa kadiri ambavyo unakuwa consecrated for God, utajikuta ni kweli unafanya biashara, lakini moyo wako umetafunwa na Bwana. Ayubu, kitu cha kwanza, pamoja na kwamba alikuwa ni mfanyabiashara maarufu, pamoja na kwamba alikuwa ni tajiri mkubwa, lakini you can check his passion. Passion yake ya kwanza ilikuwa kwa Mungu. Passion yake ya kwanza ilikuwa kwenye mahusiano yake na Mungu. Mahusiano yako na Mungu yanamata kuliko chochote. Kwa hiyo ukishaona mtu ametengwa kwa ajili ya Bwana, utaona namna moyo wake unavyokuwa driven. Akitoka kwenye biashara, cha kwanza anachokiwaza, niende kwenye nyumba ya Mungu. Ni kweli nimetoka kwenye biashara, lakini the first thing I will go in the house of God. Ni kweli nimetoka ofisini, ni kweli sasa hivi nimekuwa boss, ni kweli sasa hivi nimekuwa manager, but the heart for God is there.
Na moyo wako kwa ajili ya Mungu ni matokeo ya consecration. Kitu cha kwanza ambacho unakiona kwenye maelekezo ya Ayubu sura ya kwanza ni consecration. Unaona passion alionayo ya kwanza ni ya Mungu, sio kwenye utajiri. Na ndio maana maandiko hayajaanza kuelezea utajiri wa Ayubu, yameanza kuelezea depth of relationship between Job and God. Maandiko yameanza kuelezea kwanza mahusiano ya kina yalivyokuwa kati ya Ayubu na Mungu. Alafu anakuja anaelezea product ya yale mahusiano, anasema mali zilikuwa nyingi. Kwa hiyo matokeo ya mahusiano yake na Mungu ni mali kuwa nyingi. Ayaelezea, Biblia haielezei kwamba mali yake ilikuwa nyingi alafu anaelezea mahusiano. Maana yake ingekuwa ni kama Mungu amemfuata Ayubu kwa sababu ya mali. Lakini tunaona mahusiano ya Mungu na Ayubu ndio ambayo yanatengeneza mali yake kuwa nyingi. Ukisoma sura ya 26 ya Mwanzo, unaona jambo la kwanza ambalo alikuwa nalo Isaka ilikuwa ni mahusiano yake na Mungu. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Isaka, Isaka ataka aondoke Gerari kwa sababu ya ukame. Maandiko yanasema kulikuwa na conversation between God and Isaac. Kulikuwa na mawasiliano. Mungu anamwambia Isaka, okay, usiondoke hapa, usiende Misri kama alivyoenda babako. At this time baki hapa Gerari. So you can see cha kwanza kilikuwa ni consecration. Kulikuwa na mahusiano ambayo yapo kati ya Isaka na Mungu. Na kitu ambacho unaona the key kwenye yale mahusiano yalikuwa ni obedience. Baada ya mazungumzo unamwona Isaka anakubaliana na hoja ya Mungu kukaa Gerari kwenye mahali penye ukame. Anasema I will stay here. Sometimes consecration yako itakuamulia namna gani uishi na Mungu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes kuna mazingira unaona kabisa kama sio mazuri, alafu Mungu anakuambia stay here. Mungu, mbona kama hapanivutii, stay here. Mungu, mbona kama hii biashara hainivutii? Mungu anakuambia do this business. It's me God, I speak to you, do this business. Kwa sababu sio kila biashara inaanza kubwa. Katikati ya ukame kuna sauti ya Mungu. Unisikilize, ukame wa ardhi ambao ulikuwepo wakati ule na wa hali ya hewa ulikuwa haujazuia hali ya mvua ya mahusiano kati ya Isaka na Mungu. Mahusiano ya Mungu na Isaka yalikuwa na ubichi. Wangapi wananielewa? And Isaac obeyed God, akamtii Mungu. Na baadaye tunaona product. Kwa tunaona Isaka kuvuna mara 100 ya kile alichopanda ilikuwa ni matokeo ya obedience ambayo ni matokeo ya consecration. Wangapi wananielewa ninachoongea? Paza amen kama unanielewa. Now you can see kitu kinacholeta matokeo kwenye maisha ni mahusiano yako na Mungu. Kwa kadiri ambavyo unakuwa na consecration, unakuwa umetengwa kwa ajili ya Bwana, ndivyo ambavyo passion yako inakuwa inabadilishwa. Utaona passion yako inaelekea kwenye consecration yako. Ukiona maisha yako yote, for instance, to me, passion kubwa ni kuona Mungu anatukuzwa. Passion kubwa ni kuona watu wanaokolewa. Passion kubwa ni kuona kanisa la Mungu linashinda, sio la World Shakers tu. Kanisa la Tanzania linazidi kuwa na nguvu. This is my passion. Nikikaa peke yangu natamani kuona makanisa yanakuwa na nguvu, alafu Yesu anatukuzwa. Natamani kuona makanisa yote yanajaa watu. Na, this is my passion. And the passion that I have is the product of my personal consecration. Ukija ukicheck my personal prayer for the Church of Tanzania, utagundua ndicho ambacho kinanipelekea mimi kuwa vile nilivyo. I pray for my nation. I pray for the Church of Tanzania. That's why you can see even my lifestyle. Mimi ni mtu ambaye ni wa mwili wa Kristo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Because of my consecration. My consecration is sio kwa ajili ya World Shaker peke yake. My consecration is for the Church of World Shakers, Church of Tanzania, and Church of the World. This is my personal consecration. Kwa hiyo nikiwa naomba, I pray for the Church of Tanzania. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo utaona passion yangu inakuwa directed kwenye yale ambayo ninayaomba. Wimbo ulio bora 7:10, mimi ni wake mpendwa wangu, na shauku yake Ni juu yangu. Shauku yake ni juu yangu. Nimetafunwa na shauku yake. Nimetafunwa na mapenzi yake. So God loves me and I love him. Mungu ananipenda na mimi nampenda. So all my passion is for him. Zaburi ya 63 mstari wa kwanza. E Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. I have passion for you. Now you can see David had passion for God. Na maandiko anasema nafsi yangu inakuonea shauku, inakuonea kiu katika nchi kame ambayo haina uamsho, katika nchi kame ambayo haina nguvu za Mungu, but my passion is for you. So it is just like a person who is thirsty for something. Ana kiu. Umewahi kumwona mtu mwenye kiu ya maji? Na anasema natamani maji ya baridi. Why maji ya baridi? Ili kiu yangu itoshelezwe. Now you can see moja ya kitu ambacho Daudi anakuwa nacho ndani yake, anasema nitakutafuta mapema. Kitu gani kitamfanya Daudi amtafute Mungu mapema? Anasema kwa sababu ya kiu. Anasema nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Anasema I will seek you. Why I will seek you? Nitakutafuta because of the hunger that I have, because of the passion that I have. So it is your passion that causes you to go in the place of prayer. Ni shauku yako ambayo inakuvuta kwenda kwenye eneo la maombi. So hautaenda kwenye eneo la maombi kwa sababu just you feel like I need to go. Kwa sababu kuna shauku iko ndani yako. Ile shauku ndio inayokusukuma now go to church. Nenda kanisani. Umenielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba unibatize kwa shauku ya nyumba yako. Unibatize kwa shauku ya moyo wako. Natamani nikuone na nguvu zako katika jina la Yesu aliye hai. Daudi anasema nitakutafuta mapema. Why? Kwa sababu ya shauku. Nafsi yangu inakuonea kiu. Nitakutafuta mapema kwa sababu nafsi yangu inakuonea kiu. Nitakutafuta mapema kwa sababu moyo wangu una shauku na wewe. What makes me seek thee is the passion within me, is the hunger within me, it is the thirst within my spirit. This thirst is what makes me to go in the river and drink. Hauwezi ukaenda kunywa maji kama hauna kiu. Kinachokupeleka kwenye mto kunywa maji ni kiu yako. Kinachokufanya umtafute Mungu mapema Daudi ni kiu ulionayo. Na Daudi anasema because of the thirst that I have, I will seek God early. I will seek God early. Nitamtafuta Mungu mapema ili anitosheleze mapema, ili anijaze mapema, because of the thirst. Kitu gani kinakufanya umtafute Mungu? Ni consecration. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. This is consecration. Consecration imeamua passion. Nimesema hivi, consecration empower your passion. Consecration empower your passion for God. Empower your passion for God. Daudi anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu wangu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yupo wapi Mungu wako? So passion yangu is God. Shauku yangu ni Mungu. Sema amen kama unanielewa. Daudi anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji. Sikiliza, ayala ni kama swala. Swala akiwa na kiu ya maji anatafuta mahali popote mto ulipo ili anywe maji. Anasema kama ilivyokuwa shauku ya ayala kuyatafuta maji, anasema it is the same with my heart. Inafanana sana na moyo wangu. Moyo wangu una kiu ya kutaka kuona Mungu wangu, ina kiu ya kutaka kukutana na Mungu. So your passion for God inatokana na consecration ulionayo. I need him. I need him. Ukikutana na mtu ambaye kila wakati kitu cha kwanza ni Mungu, sio mchungaji. Your first passion ambayo inakufanya uje kanisani sio kukutana na mchungaji, ni kukutana na Mungu. Sema amen kama unanielewa.
Sema amen kama unanielewa. Ukija kanisani, kitu cha kwanza kinachotakiwa kuwa driver yako ni kukutana na Mungu, sio miujiza. Umenielewa ninachoongea? Kinachotakiwa naenda nyumbani kwa sababu nataka nikakutane na mpenzi wangu. Solomon anasema no, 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 no. Nina shauku juu ya huyu Mungu, nina shauku, nina kiu, even my body. Daudi anasema even my body, even my body. Hata mwili wangu wenyewe, yani unamuonea shauku. This is very deep. It is just like intimacy between a woman and a man. Ni kama swala la mahusiano ya mapenzi kati ya mwanaume na mwanamke. This depth of relationship. Daudi anapozungumza kwamba mpaka mwili wangu unakuonea shauku. Aya, that is another dimension of passion. Manake even my body is saturated with your passion. Kuna shauku, yani mpaka mwili wangu umeloana kwa shauku nilionayo kwa ajili yako. Ni kama mwanamke na mwanaume, wapenzi wanaopendana, ile passion. Nitumie po kapicha, imefika saa 8 mchana, nitumie po kapicha. Hayo ni mambo yanayopatikana ukiwa kwenye courtship, ukiwa kwenye mahusiano, kipindi cha uchumba, unaambia nitumie po. Ila sasa hivi watu wakishanania hata kusema nitumie po picha, inapita mwezi hamna kitu. Naongea si ndo mambo yalivyo. Kwani unaniombaga kapicha kangu? Hamna, haniombagi kapicha. Unaona sasa anasema ninazo. Hataki mpya. Ile Daudi anasema shauku yangu imetafunwa mpaka kwenye mwili na kutamani wewe. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema Bwana Mungu, ninaomba uachilie shauku ya kukupenda mpaka kwenye mwili wangu, mpaka kwenye mwili wangu, mpaka kwenye mifupa yangu, mpaka kwenye ubongo wangu, katika jina la Yesu aliye hai. So it is possible not only your heart to be affected with the passion for God, even your body can be affected with the passion for God. Ninakuombea leo katika jina la Yesu aliye hai, mwili wako ukatafunwe na shauku kwa ajili ya Bwana. Ninasema mwili wako ukatafunwe na shauku kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu ya shauku iliyoko ndani yako utajikuta unakimbia. Daudi anasema because of the passion, anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Au sitachelewa nyumbani mwa Bwana kwa sababu moja, kwa sababu mwili wangu unamuonea shauku. Kwa hiyo miguu yangu inakimbia inaenda nyumbani mwa Bwana. One reason inayonipelekea niende nyumbani mwa Bwana nikiwa nakimbia, it is because I love him. In those days mnapishana watu, mnaenda kanisani, huyu anakimbia na huyu anakimbia. Why? Kwa sababu passion ya Mungu ilikuwa juu. Tupo kwenye kizazi ambacho watu wanaenda kanisani, nasema no, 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 natembea tu. Haina, ama umechelewa kanisani, haina shida, ndakuta mchungaji bado hajasimama. But in those days ukiwakuta watu wameinamisha vichwa wameingia kanisani, amechelewa kanisani, jambo la kwanza, God have mercy on me, nisamehe kwa sababu nimechelewa nyumbani mwako, nisamehe. Ninaomba Mungu usinipite. Yule malaika ambaye anarekodi. Zamani tulikuwa tunaambiwa kabisa kuna malaika ambaye anarekodi majina ya watu waliowahi ibada. Si ndio? Tulikuwa tunaambiwa kabisa malaika amekaa mlangoni na kazi ya yule malaika anarekodi majina ya waliowahi. Lakini siku hizi anarekodi majina ya waliochelewa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kitu kimoja ambacho kinatokea ni nini? Ni passion. Passion imepotea. Passion for God haipo tena. Passion for the presence of God haipo tena. Passion for the power of God haipo tena. Musa alifika level, Mungu anamwambia sikiliza, nimekupa malaika aende na wewe. Anasema Mungu, kama usipoenda na sisi, wewe, not your angel, wewe. Ifike level passion ulionayo iwe ni Mungu ndani yako. I need God. I need God. I need God. I need God. Imagine pamoja na kwamba Ayubu alikuwa tajiri katika nchi yote ya Usi na ukanda wote aliokuwa anaishi, but Job had passion for God. Maandiko yanasema Ayubu alikuwa na hofu ya Mungu to the extent anachukua sadaka, sio anatoa kwa ajili yake, anatoa hata kwa ajili ya watoto wake. Anasema pengine umemtenda Mungu dhambi na mimi sijajua. Anaenda anatoa sadaka. Why? Alikuwa na fear of God within him. Hofu ya Mungu ilikuwa ndani yake. Siku hizi mtu anaweza asije kanisani Jumatatu mpaka Jumamosi, anakuja Jumapili na nyema saa mawili na nyema anachelewa. Akija wala hana hofu na anataka mchungaji umheshimu. Tena umwambie wewe, karibu sana, afadhali leo nimekuona, Mungu akubariki sana. Jumatatu mpaka Jumapili amekuja tena amechelewa na amekuta mchungaji pengine amesimama na anataka atetemekewe. That is the church of today. Hilo ndo kanisa la siku za mwisho.
Maandiko yanasema upendo wa wengi utapoa. Upendo maana yake passion, ile shauku ya Mungu itapotea. Ukiangalia makanisa mengi, shauku ya Mungu imepotea, shauku ya kuomba imepotea, shauku ya kufunga imepotea. Watu wameshazoelea. Unajua ujumbe huu pastor najua ameanzia upendo wa Mungu, najua atahubiri lile andiko. They know too much. Hawana tena kiu. Kuna wakati mimi nakula nyama mpaka sasa nasema hii nyama mke wangu mpaka kula hii hapana, kuku hapana, labda samaki hapana. Yaani nimeshakula sana to the extent sitamani tena. Ndo ilivyo kwa kanisa. Watu wamekula sana neno la Mungu mpaka wanabeua. Wanasema wanatapika. Umewahi kuona mtoto ananyweshwa uji alafu analazimishwa zamani unajua watoto wa siku hizi ni wastaarabu sana. Sijui kuna maziwa sijui ya Nido, sijui ya nini ya maziwa. Zamani ukizingua unabonyezwa mdomo. Yaani sio tu kwamba unakunywa maziwa, ila unahakikishwa baada ya kabla ya pale umeshaumia vya kutosha, umeminywa humu. Mpaka unamuonea mtoto huruma na analia, anabonyezwa, anabonyezwa. Shauku haipo. Imefika level sasa hivi mchungaji anaomba washirika waje ibadani, anaomba. But in those days watu walikuwa wanapishana ibadani, wanapishana na kuingia na kutoka. That's why let me tell you, kuna wakati kuna vitu ambavyo tunatamani kuviona kwenye siku zetu na hatuvioni kwa sababu shauku haipo. No consecration. In those days mchungaji anaweza karest akamtuma mshirika, kuna mtu mgonjwa anaumwa, nenda ukamwombee. Huyo mshirika angalia maisha yake ya maombi. Kwanza linakuja kanisani, linalala kanisani, linaomba, Baba nitumie. Ni mshirika huyo, nitumie, nitumie. Akiamka asubuhi anaenda kwenye biashara zake. Mchungaji ana dharura, anamwambia tu simu moja, naenda kwa fulani ukamwombee. Hana excuse. Hana excuse. Passion ilikuwa very high. Maandiko yanasema but in the last days upendo wa wengi utafanya nini? Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea kwenye siku za mwisho sawa na neno la Mungu, the love of many has been waxed cold. Upendo wa wengi umefanya nini? Umepoa. Upendo wa kuomba, wa kumtafuta Mungu kwa maombi haupo. Daudi anasema nitakutafuta mapema kwa sababu ya kiu iliyoko ndani yangu. Nitakutafuta mapema kwa sababu ya shauku iliyoko ndani yangu. What is the driver for you to seek God? It is the passion. What is the driver for you to go in the house of God? It is the passion. What is the driver for you to give for God? It is the passion. Why people nowadays they don't give to the Lord? Mpaka tuombe, mpaka tuite changizo, in those days mama anakamata kuku anapeleka kanisani, sio kwa sababu pastor amesema leta kuku, kwa sababu yule mama anampenda Mungu. See, in those days mama unamuona anabeba kipeto cha mahindi kimejaa hivi, anapeleka kanisani kwa ajili ya Bwana. Why? They loved God. Waulize watu wa siku hizo. Sasa unakutana na upendo wa Mungu wa miaka 2000, watoto wa miaka 2000 wanampenda Yesu kama amesema, baba nakupenda. Nakupenda wewe pia. They end up there. It is a shallow passion. Sema shallow passion. Watu wana shallow passion for God. You need to have deep passion for God, for God to begin to walk with you. Unahitaji kuwa na deep passion ya Mungu ndani yako ili Mungu aanze kutembea na wewe. Unahitaji shauku ya ndani. Daudi anasema shauku hii naifananisha na ayala anavyotamani maji ya mto. I cannot stay without you. I cannot stay without seeing you. Kwa hiyo Daudi anasema I will seek thee very early. Why? Because of the passion that is within my spirit. Because of the passion that is within my soul. I have hunger for you. Nina njaa na wewe. That is what God wants in the last days. Ukiwa na consecration, consecration yako ina affect your passion. Katika jina la Yesu ninakuombea shauku yako kwa Mungu leo iamke tena kwa jina la Yesu. Nasema shauku ya nyumba ya Bwana ndani yako iamke tena katika jina la Yesu.